Luka 16 mstari wa 13.
Neno la Bwana linasema hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili.
Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili.
Mtumishi anaye mabwana wawili. Wawili.
Leo nataka niongee kuhusu ngome inayoitwa pesa. Wangapi wanajua pesa? Najua hela. Pesa ni nini? Pesa ni nini? Eh? Pesa ni nini? Pesa ni nini? Chombo? Angalia, nimeuliza swali. Wangapi wanajua pesa? Wakanyosha watu karibu 200. Nikauliza swali, pesa ni nini? Mmoja ndio nasikia sauti yake. Wale 99 wako wapi? Yesu anasema nimewaponya 10, wale 9 kenda wako wapi? You know, tathmini niliyofanya niligundua hichi kitu. Watanzania wengi wanaongea Kiswahili lakini hawajui Kiswahili. Yaani kuzungumza neno ajabu. Kuzungumza neno ajabu, lakini sasa ukimuuliza umeongea nini? Nauliza pesa ni nini? Kuna watu wakisikia neno pesa kanisani, umeingia wapi? Umeingia kanisani. Na kama kuna sehemu tunahitaji kuzungumzia pesa ni kanisani, sio kwingine hapa. Sema fire. Sema fire. Kuna ngome mbaya iliyojengwa katika maisha ya watu wengi kupitia kitu kinachoitwa pesa. Sasa nimeuliza swali, wangapi wanajua pesa? Wakanyosha mikono wengi. Nikauliza pesa ni kitu gani? Kimya. Ni kwa nini tunazungumzia pesa ni kitu gani? Swali la pili, kama unataka hela, pesa ni nini?
Pesa ni chombo halali kilichohalalishwa kwa ajili ya mabadilishano.
Kwa ajili ya mabadilishano. Ni chombo halali kilichohalalishwa kwa ajili ya mabadilishano.
Mabadilishano.
Pesa zina uwezo wa kukuagiza na huenda zinakuagizaga. Huenda mtumishi, naomba uniombee, yaani mimi sijui na mikosi gani, kila nikishika pesa haikai kwenye mikono yangu. Kwa nini haikai? Unamkuta mtu anaunga nyumbani, debe ya unga, na ana mtoto huyu mmoja, kesho anakuja na debe nyingine ya unga kabisa. Mama anamuuliza, mbona kuna unga ndani? Itakuwa nimesahau, lakini kweli kwa nini nimenunua sasa pesa? Kabisa nimenunua. Akiingia hotelini anaagiza chakula, vyakula vya kutosha, akila mpaka nusu tu, ile ingine anasema rudisha pesa. Kuna mtu akishika hela anachanganyikiwa. Nini? Anaona sokoni kila kitu kilichoko sokoni ni cha kwake, magari yake, nguo, kila kiatu. Utaona anashangaa kila kitu pesa. Hello? Ukiona hivyo ujua huyu mtu anatawaliwa na pesa, hatawali pesa. Zawadi mojawapo tunayopatiwa na Yesu Kristo baada ya kuokoka ni uwezo wa kutawala pesa. Yesu hajasema ni dhambi kuwa na pesa, ila amesema ni dhambi pesa kuwa master kwenye maisha yako. Naongea na watu, naongea na watu, ni dhambi pesa kukuongoza, lakini hajasema kwamba usiwe na hela. Pesa inapaswa kuongozwa na wewe, sababu mwenye asili ya utawala ni wewe. Why pesa zina control? Baada ya hii ibada leo utashangaa 10,000 inakaa zaidi ya siku 3 kwenye mikono yako. Why? Kwa sababu mambo mengi tunayofanya hasa wakati tuna hela yanasindikizwa na pesa, sio wewe. Kuna mawazo yanayotoka automatic kwako. Hey! Lakini kuna Mawazo yanayozaliwa baada ya pesa kukaa mfukoni. Usitafute maendeleo wakati una hela, tafuta maendeleo wakati hauna pesa. Na ndio maana mtu mwenye maono ni yule anayesema mambo makubwa wakati hakuna hata mia mfukoni. Kora Masaya, pesa ikisha kuja inaenda mahali ambapo kichwa kimetengeneza, sio pesa. Pesa haiwezi kuzalisha pesa. Kinachoweza kuzalisha pesa ni hekima ya kiungu ambayo imetawala ndani yako. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wanaonielewa? Kinachozalisha pesa sio pesa. Pesa ni chombo. Aliyekwambia pesa inazalisha pesa ni mpumbavu. Kinachozalisha pesa, kama pesa inazalisha pesa, nenda kaeke benki alafu ondoke na isitumiwe. Unanielewa eh? Ndio maana ukipeleka benki pesa, wao wamesoma, walioko pale wafanyaje? Eh? Halo? Wamesoma. Ndio maana kuna maandishi, kuna sheria ya kuweka, kuna sheria ya kutoa. Hiyo sheria inatengenezwa na hizo pesa. Kilichotengeneza sheria ni kichwa ambacho kimesomea masuala ya pesa. Wacha ujinga wewe, lazima ujue kwamba baraka zako ziko wapi. Nawaambiaga watu baraka ziko kwenye pesa. Baraka na hatima maisha yako inakaa ndani yako. Watu wengi wanatawaliwa na pesa kwa sababu pesa kwao ni master. Ha? Ila ukiona mtu anasemesha pesa na pesa zikamtii, maana yake yeye ni bwana wa pesa. Upako ambao utatoka nayo leo hapa ni upako wa kuwa bwana wa pesa. Sio pesa ziwe bwana kwako. Unanielewa vizuri? Pesa ikiwa bwana kwako, maana yake Yesu anawekwa pembeni. Sio kama naongea na watu wanaonielewa. Yesu anawekwa wapi? Pembeni. Yesu sio kitu tena kwako. Pesa ikiwa bwana, maana yake zitakuamua ule nini, uvae nini, kabisa kabisa. Okay, ni watu wangapi katikati yetu wanasema hivi, mimi hapa niliko nina thamani kuliko pesa? Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Mimi hapa pesa si kitu kwangu, nina thamani kuliko hela. Okay, wangapi wanajua kwamba bila wao pesa za Kitanzania isingekuwepo? Ha? Yaani bila mimi pesa ya Kitanzania isingekuwepo. Sasa leo nakupa siri. Sababu ya pesa kuwepo Tanzania ni wewe. Kwa kadiri unavyopata mamlaka katika hii dunia, ndivyo ambavyo unasogelea upako wa kuishinda pesa. Sema mimi natakiwa kuwa bwana wa pesa, sio bwana wa kutumikia pesa. Nasema hivyo kwa sababu hii dunia inashikiliwa na kitu kinachoitwa pesa. Moja ya picha inayoonyesha kwamba umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni kuwa juu ya pesa, hata kama una hela. Mtu aliyejifunza maisha wakati wa umaskini, huyo ndio mtu mshindi. Huyo ndio mtu mshindi, na ana uwezo wa kuishi popote. Toe mtoto wa mjini mpeleke kijijini, utaona. Wewe mchukue tu wiki hii, atakuja sura imebadilika, kila kitu kime change, kwa sababu huyo mtoto anajua akinywa maji, akioga pesa, akilala pesa. Kijijini tukisikia kiu bombani, ukisikia njaa ugali, ikishindikana karoti, na maisha yanaenda. Kijijini budget ya 2000 3000, maisha yanafanya inaenda.
Mjini wapi? Ndio maana pesa zinawafanya watu wengi walioko mjini mateka. Alichokosa mtu aliyoko kijijini ni kitu kimoja tu, mazingira ya kujishughulisha, lakini kiukweli akili na uwezo anao. Na ndio maana watu waliotumiwa na Mungu walitokea jangwani. Kabla Yesu hajamtumikia Mungu rasmi, alienda jangwani siku 40 mchana na usiku. Yohana Mbatizaji alitokea wapi? Jangwani. Kitabu cha wanaweza kutumia pesa kirahisi kukukamata. Kwa nini? Pesa inaweza kuwa nguo, inaweza kuwa chakula. Nikitumia pesa hatakuja dukani kwangu kununua. Hello? Sio kila duka unaenda kununua. Sio kila kitu ni cha kwako. Sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Mengine ni mapepo. Hello? Unapita tu sokoni, hujajipanga kununua hereni. Hey, hii ni nzuri, inanipendeza. Hebu angalia mama fulani, hebu nipe maxi, upewe maxi. Huo ni ujinga. Wanawake wengi wana roho kwenye macho, wanatazama tazama. Vitu vingine vinawekwa sokoni kama mitego, wala sio biashara. Wanawindwa watu. Yesu akunasua leo. Usio mtu wa kuangalia angalia ovyo. Itana karabasaya. Pesa. Pesa. Unaweza kumkuta mtu amesimama kwenye kona fulani, pesa. Hello? Nini? Pesa. Kaa kwenye hiyo hoteli, pesa. Kula hichi pesa. Wewe. Usikule chakula kwa sababu pesa. Kula chakula kwa sababu ninahitaji kula na si pesa. Mwongeze Yesu makofi. Haleluya. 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 Ninamjua baba moja, simsemi nani. Simsemi ni nani? Anakula chakula, akipita akiona chakula kizuri, si ana hela? Eh? Anaenda kutapika alichokula apate nafasi ya kula tena. Pesa. Nini? Pesa. Chakula kabisa, anaenda kutapika pa. Mzee vipi? Nimepita sehemu fulani nimeona nyama nzuri. Sijawahi kuona hiyo nyama mwaka mzima na nina hela zinaniwasha. Shikwa. Ukikutana na kichwa kama hicho, aidha ni mwanamke, ni mwanaume, ujue inahitaji msaada kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akunasue. Sikiliza kwa makini. Mtu anayekontroliwa na pesa, fedha haiwezi kuja kwake. Number one, fedha haiji kwake kirahisi. Na ndio maana maskini kufanikiwa ni kazi. Hello? Maskini? Kwani naongea uongo? Naongea uongo, naongea kweli. Kufanikiwa kazi. Why? Kwa sababu ni maskini. Ni nini? Na akili yake haina utulivu. Maskini ana hali ya utumwa. Ana hali ya utumwa. Wakati wowote anaweza akanunuliwa. Anaweza akanunuliwa. You know, Mungu alizuia mtoto asiende kwa Ibrahimu mapema. Asiende? Ha? Yaani akasuta miaka mingapi? Miaka mingapi? 90 na ngapi? Eh? Bila mtoto. Hela zilichelewa kuja. Sema hey Yesu, nahitaji msaada wako. Sikiliza nikwambie. Kuna vitu ambavyo, kuna ukweli ambao tunahitaji kujua. Watu wengi wamefanywa watumwa. Ngome zinazoitwa pesa zimewakalia akili. Yaani we kila kitu unaona, ili niseme hivi pesa. Ili niseme hivi pesa. Wakati nakuwa nilikuwa naona vitu vingi sana vya ajabu. Hebu sema vitu vingi vya ajabu. Sema tena vitu vingi vya ajabu. Dada nakupenda, Mungu amenifunulia. Kesho mara hii, mara chips, mara matunda, mara nguo, mara viatu. Huyo anakushawishi pesa. Na ndoa nyingi.
Zilizojengwa na pesa haiendi mahali. Unanielewa? Unanielewa? Kama unaoa kwa sababu ana kazi nzuri, ana hela, subiri tugonge nchi sita pale. Kishagonga nchi sita, ukiingia humu ndio utajua. Ambie ndugu yako, pesa sio ndoa. Hebu sema Bwana Yesu, chochote kilichokamata, chochote kilichotumwa kinachoitwa pesa kwenye maisha yangu na imenitawala leo, iniachia. Nisikilize, ili uwe huru lazima ujiulize hili swali: je, pesa naiagiza mimi ama zenyewe zinaniagiza? Mawazo yanayozaliwa baada ya kushika pesa ni mawazo hatari. Ukimwambia mtu nakupenda akakukatalia kupenda, sawa, alafu pesa zikaja akakwambia na mimi nakupenda. Oh. Alafu niwaambie kitu, niwaambie kitu eh? Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Mko hapa? Niwaambie ukweli eh? Mtu anakuambia no wakati una akishaona wewe unavaa vizuri, pesa zimeingia, anakwambia unajua nilikuwa nakufikiria. Lakini kwa kweli nimemwona Mungu jana usiku ametokea, na binti alianza kutangulia, Mungu akafuata na akaniambia kabisa ni wewe. Hello? Hello? Nisikilize nikwambie kitu. Hebu sema hatari. Toa sauti yako, sema hatari. Sema hatari. Urafiki unaojengwa na pesa ni kifo. Ni nini? Ndoa inayojengwa na pesa ni kifo. B, namna ambavyo wachawi wanatumia pesa kukamata maisha ya watu. Nisitumie. Jambo la kwanza, pesa inashikilia asilimia karibu 100 ya hii dunia. Ukienda kwenye chakula, pesa inahusika, nguo pesa inahusika, maji pesa inahusika, karibu kila kitu pesa inahusika. Njia rahisi ambayo ufalme wa giza na mawakala wa giza hutumia kuwakamata watu, hela. Ukiona unaota hela kwenye ulimwengu wa roho, unaota pesa, na hizo pesa haitokei kwako wala haipo, na wewe ni maskini. Maanake kuna namna wachawi wamekuteka, wamekukamata kupitia kitu kinachoitwa pesa. Namba 2, mtumwa wa pesa. Namba 2 ni mtu kuwa na hela nyingi bila mafanikio. Kwa nini uwe na pesa na hizo fedha zisikusaidie? Kabisa. Shida ni moja tu, mtumishi hela anapata, lakini sasa hii pesa mbona haisaidii maisha yangu? Mbona sina hatua yoyote? Mbona mimi, yani unakuwa na matokeo mengi ya pesa, lakini sasa inapofika haileti maendeleo. Ujue wewe ni mtumwa wa pesa. Ni mtumwa wa pesa. Wacha nikupe ushuhuda kwa kifupi. Wakati nakuwa, baba yangu ni mmoja ya mtu ambaye alianza kushika hela mahali ambapo alikuwa. Sema mbesa hii. Sema mbesa hii. Sasa nisikilize. Walipogundua kwamba ana uwezo mzuri kwenye eneo la hela, wakamteka mateka. Na mimi sina Yesu. Na mimi sina Yesu. Lakini unajua nabii ana neema hata kama hajaokoka. Nisikilize kwa makini. Akiwa na hela hasaidii familia, sema nabo. Wala hasaidii maisha yake, sema are. Lakini mtu akija kumkopa hela anampa. Akija kuambia mtoto fulani ana matatizo anampa mtoto. Ila yeye hawezi kumsaidia mtu anayeitwa mtoto wangu, huna uchungu na msao wako. Nilipookoka nikamuuliza Mungu why, akaniambia pesa iko sehemu fulani, nikairudisha. Nilipoirudisha, jamaa ananichukia mpaka leo.
Ukiona leo mtu hakusalimii, ujue pesa yako imerudi kwako. Kama anakuchangamkiaga, anakupa hela, anakupa maziwa, hey, karibu mpenzi, Mungu akubariki sana. Yaani leo nimefurahi umenitembelea, alafu unashangaa tu ghafla ananuna. Hivi unaendaga ni kanisa gani huko? Haya makanisa mnaokwenda kwenda ni makanisa ya ajabu ajabu. Sio makanisa ya ajabu ajabu. Ni kwamba wewe sio akaunti yake tena. Umeshatoka kwao. Kwa hiyo sasa ni shida. Huwezi mzalishia tena. Leta hapa. Huwezi mzalishia tena. Umeanza kazi hivyo. Wanaozalisha kupitia wewe, moto wa Mungu wangu unaanza kuwahukumu. Yeyote anayekufanya hela leo anapigwa moto. Sema apigwe moto. Sema apigwe moto. Hey! Leo simwachi. Leo simwachi. Mtu anakurembulia, anakupenda, anakuthamini, anakuona wa maana kwa sababu fulani fulani. Na baada ya kuokoka tu, baada tu ya kuombea ukombozi, unashangaa haongei na wewe, hataki undugu, hakupi msaada, asikupe huo msaada. Bora ubaki na Yesu, na Yesu mwenyewe. Piga kelele, sema amina. Usinipe chochote cha kwako, lakini niachie maisha yangu. Hebu sema leo maisha yangu waniachie. Sema tena kwa sauti, leo maisha yangu waniachie. Bora nikose chakula, nikose mavazi, nikose chochote anachonipa, maisha yangu wanirudishie. Sema leo wanirudishie. Unanisikiliza ninachokisema? Unasikia ninachokisema? Leo wale mashujaa wa kucheza na maisha ya watu leo watanikoma. Leo hebu sema kila kilichochukuliwa kwenye mikono yangu sio kesho, leo warudishe kwa jina la Yesu. Njoo. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Unaitwa nani? Nazareti. Nisikilize. Kuna mtu ambaye anajifanya ni shujaa wa familia. Amewapa chakula. Baada ya kuwapa chakula, sasa hivi tunavyoongea amemfanya mume wako mtumwa. Na aligundua wewe ndio msaada wa huyu mume, akakupa chakula. Hicho chakula kinakudai mpaka sasa hivi. Mume yupo, wanafamilia wapo, lakini mwamuzi wa familia ni yeye. Akiongea kitu ni sheria kwenye boma. Kwa nini akiongea hivi inakuwa hivi? Kwa nini akiongea inakuwa hivi? Inua mikono yako juu. Ngome iliyojengwa kwenye hii tumbo ninaisemesha.
Hatutaki.
Hamtaki nini?
Hatutaki. Sisi ni wazee wa boma.
Nyinyi ni wazee wa boma.
Ndio. Hatutaki, sisi ni wazee wa boma. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini anajiita mlokole? Hatutaki, sisi ni wazee wa boma.
Kwa hiyo unampa mtu chakula, unamtawala.
Hatutaki. Wewe baba, tumeshasema
Unaweza ukapewa chai, ukifikiri unakunywa chai, kumbe unakunywa maneno ya watu. Atakapokunywa hii chai, kuanzia leo nyota yake, maisha yake nimeishika.
Hapana.
Unashangaa kila anachokuambia unakubali. Akikwambia nipe hela unampa hela. Akikwambia twende hivyo unaenda. Kwa nini? Kwa sababu ameshika maisha ya kwako. Kila unachokifanya hakiendi.
Wewe. Sisi ni wazee wa boma.
Kila unachokiwaza hakisogei.
Hatutaki.
Kila unachokipanga tayari ameshajua.
Hatutaki kwani
Sema leo wale ambao wanajua kuchukua taarifa zangu kwenye huu mchanga wahukumiwe na moto.
wewe.
Nani yuko pamoja na mimi? Biblia inasema hivi, mimi ndimi Bwana Mungu wako,
Hapana, hatutaki.
nitatangulia mbele yako, nisitenguae ishara za waongo, niwatie waganga wazimu.
Wewe.
Haleluya! Niwatie waganga wazimu, niyageuze maarifa yao kuwa uongo na kuwatia waganga wazimu, ili nikupe hazina ya sirini na mali iliyoko sehemu iliyofichwa. Nani yuko pamoja na mimi? Tutangaze hukumu siku ya leo, wale waliofika uchumi wako wapigwe moto. Sema fire!
Hapana, hatutaki. Sisi ni wazee wakubwa.
Sema leo wale ambao wananizika, wanazika hatua zangu, Jina la Yesu wadondoke mara saba. Sema fire.
Wewe umetoka wapi? Umetoka wapi? Kwa nini unachunguza mambo za boma za watu wewe baba? Wewe ni mwarusha wa wapi kwanza? Nani aliyekuzaa? Nani aliyekuzaa mjanja hivyo wewe? Wewe. Hata kuharibu vitu vyetu basi. Hata kuharibu vitu vyetu. Hata
Ukiona ni mjanja ujue hajazaliwa na Mwarusha, amezaliwa na Yesu Kristo.
tuache bana, tuache.
Sikiliza nikwambie,
Kwa nini unaingilia mambo za wewe?
nimewekwa na Mungu. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengenezeni njia za Bwana, yanyosheni mapito yake, wachieni mateka wawe huru katika jina la Yesu. Leo watake wasitake, watakuachia. Waachie kwa jina la Yesu. Ninatangaza mapepo wanisikie. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Waachie mateka huru, waachie mateka huru. Piga kelele. Askari, saidia watu huko.
Wewe hata kutuingilia sasa.
Nimekuja mwingine. Mimi sio yule taxi unayemjua. Ninaona ulimwengu wa roho unawaka moto. Leo atakuachia. Leo atakuachia. Leo atakuachia. Leo atakuachia.
Tuache, tunamwachia huyu mtoto, tunamwachia hata kufa. Tulimpangia mauti, tulimpangia mauti mwezi wa pili tukashindwa, tunapanga mwezi wa tatu.
Toeni huko, mleteni huko. Kisa tu umepewa unga. Kisa tu umepewa chakula fulani. Kisa tu umemsaidia hela fulani. Kisa tu alikuwa na shida ya ada. Kwa jina la Yesu namtangazia hukumu. Wewe uliyekaa na jini ndani na amejificha na haonekani, amekuweka shimoni, ninakuita njoo kwa jina la Yesu. Popote ambapo umewekwa, ninaanza kuongea. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Waachia watu wa Mungu huru, waachie wanangu. Mwanangu yeyote kwenye madhabahu, aliyefichwa kwenye shimo, aliyewekwa kwenye kibuyu, aliyewekwa kwenye zindiko, leo namtoa, leo namtoa, leo namtoa, leo namtoa.
Hapana, tuacheni. Haya ni madhabahu yetu, tuachieni, tuachieni.
Askari msaidie huyo.
Kwa nini anashindana na wazee? Kwa nini anashindana na wazee? Kwa nini anajitenga na wenzake? Kwa nini? Kwa nini anajiita mlokole? Sisi ni walokole zaidi yake. Kwa nini? Kwa nini?
Toa na huyo hapo.
Kwa nini?
Sema leo popote walipo wasiachwe. Kisa na mkasa nimekuambia nisaidie. Unaua watoto, unaniiba, unanipotosha, unakula kupitia mgongo wangu. Nani kakwambia saa ya kuwa mateka imeisha? Saa ya kuwa huru ni sasa. Saa iliyokubalika mbinguni ni sasa. Aliyekufanya mateka, aliyekuiba, aliyekuita mtumwa, aliyekukalia, aliyekudharau, atakuja kukuomba msaada kwa jina la Yesu Kristo. Ninamuona anakimbia kwako, anakuambia jamani, sikujua kwamba Ukristo una nguvu namna hii. Atakukimbilia. Sema fire.
Hapana, hatukubali, hatukubali, hatukubali.
Kamata. Lazima akuachie. Lazima akuachie. Mungu yuko pamoja na mimi. Mungu anafanya kazi na mimi. Mungu yuko mahali hapa. Yaani sauti ya mtu aliye nyikani. Lazima atakuachia. Uchumi wako ataachia, elimu yako ataachia, mipango yako ataachia. Wanaotembelea mipango ya watu wengine leo wanaenda kujuta. Mipango yao inakwenda kuharibika. Ndoa zao wataachia leo. Aliyeiba nyota kupitia mganga, aliyeiba nyota yako anahukumiwa. Fire! Kwa nini wafanye hivyo? Kwa nini waibe nyota ya mtu? Kwa nini waibe maisha ya mtu? Kwa nini usome kupitia mtu? Kwa nini uibe nyota ya watoto wake? Kwa nini watoto wake hawafaulu? Kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Waachilie haraka. Watu wanafanya huduma, kumbe ametumia nyota yako. Madhabahuni wanasimama, kumbe ametumia nyota yako. Mungu anapita. Mungu anapita. Mungu anapita. Mungu anapita. Mungu anapita. Yeyote anayetumia nyota yako, yeyote anayetumia nyota yako, yeyote anayetumia nyota yako, namuona Mungu kama moto. Naona Mungu anasati, sati, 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 sati.
Rabosi. Rabosi. Unasemaje?
Leo watajua kwamba nimeagizwa na Mungu.
Ndio.